Je, huyu si mwana wa seremala? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, kuna mitazamo na tafsiri mbalimbali kuhusu dhana ya kazi. Baadhi ya watu wanayo tafsiri isiyo hasi kuhusu kazi. Wanadhani kazi ni kudhalilishwa, kazi ni utumwa, kazi ni kama jambo lisilo na heshima. Na kadiri ya mitazamo hiyo, wale wanaotulia wakibarizi, hao ndio wanaodhaniwa kuwa wana heshima. Mitazamo hiyo haiendani kabisa na msimamo sahihi, kwa kuwa maandiko matakatifu yanatufundisha kwamba kazi chimbuko lake ni Mungu. Mungu ametenda kazi na Mungu bado anaendelea kutenda kazi. Somo letu la kwanza leo limetusimulia juu ya kazi ya uumbaji. Mungu ndiye ameumba kila kitu kilichopo. Mungu ndiye amempa mwanadamu uhai na uwepo. Lakini Mungu aliyefanya hayo amempa pia mwanadamu fursa na heshima ya kushiriki utendaji wake, ya kushiriki uumbaji wake. Na kwa msingi huo, kazi ni jambo takatifu. Ukipata fursa ya kufanya kazi, haidhuru kazi gani, ili mradi ni kazi halali, mshukuru Mungu kwa kuwa anakupa fursa ya kusimamia uumbaji, ya kuratibu uumbaji, ya kuendeleza kazi yake. Na kwa sababu hiyo, sisi tulio Wakristo tunapaswa kujuta pale ambapo tumezembea kazi, pale ambapo tumepuuza kazi, au pale ambapo tumeboronga kazi. Kwani kwa kufanya hivyo tumepuuza hadhi ya Mungu anayeumba, hadhi ya Mungu anayetenda, hadhi ya Mungu anayetakatifuza uumbaji na usitawi wa uumbaji. Licha ya somo la kwanza, masomo mengine tuliyosikia nayo yanatudokezea mambo kuhusu kazi. Katika somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 13 mstari wa 54 mpaka 58, tumekuta kwamba Yesu anabainishwa na kazi, anatambuliwa kama mwana wa seremala. Lakini tutambue pia kwamba wale waliomtambua kama mwana wa seremala, ukisoma vizuri utabaini kwamba wanambeza.
Wanamuona kama ni mtu duni, mtu wa chini. Nirudie tena kusema, mbele ya Mungu hakuna kazi halali ambayo ni duni. Kwa hiyo hata seremala ana ubora wake, ana mchango wake katika jamii. Yesu anayetazamwa kama mwana wa seremala anakosa kuaminiwa na watu wa nyumbani kwake. Wanadhani wanamfahamu mno, wamemzoea mno, wamemaliza kumfahamu. Ndugu zangu, hatuwezi tukahitimisha kumfahamu Kristo. Kristo bado anaendelea kujifunua kwetu, kujitambulisha kwetu kwa fursa na namna mbalimbali. Anaendelea kutenda ndani ya kanisa lake. Anatenda kupitia watu wake, anatenda kukupitia wewe aliyekupa uhai na aliyekupa utume. Kwa hiyo thamini uhai wako, thamini fursa yako ya kuchangia katika usitawi na maendeleo ya wanadamu kwa kutenda kazi vizuri, kwa kutenda kazi kwa heshima, kwa kutenda kazi kwa kujituma. Tusiwe watu wa kupoteza muda, tusiwe watu wa kuzagaazagaa, bali tuwe watu tunaothamini muda anaotupa Mungu kama fursa ya kumtumikia yeye na kuwatumikia watu wake. Katika somo la pili kutoka waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike, Paulo anakemea uvivu, anakemea uzembe, anakemea tabia ya kutowajibika, na anajitoa yeye mwenyewe kama mfano wa kuigwa. Yeye mwenyewe amefanya kazi, alikuwa ni mfuma mahema na alishirikiana na wafumaji wengine kutengeneza mahema. Nao mitume wengine pia walifanya kazi. Karibu mitume wengine wote walikuwa ni wavuvi na walijitahidi kufanya kazi yao ya uvuvi vizuri. Na tukumbuke kwamba Yesu alipoulizwa kuhusu kulipa kodi, alimwagiza Petro aende akavue samaki, na kutoka kwenye huyo samaki apate sarafu ya kulipa kodi kwa ajili yake na kwa ajili ya Yesu mwenyewe. Kama mitume walifanya kazi na waliagizwa kufanya kazi, sisi Wakristu tunaoishi leo tunapaswa kufanya kazi, na tuifanye kama fursa adimu, fursa takatifu, fursa inayomtukuza Mungu. Paulo mtume anapowakemea Wathesalonike anawaambia kwamba kila mmoja ajishughulishe kihalali, afanye kazi iliyo halali. Lakini pia anawakemea akiwaambia asiyefanya kazi asile. Sasa ndugu zangu, kemeo hilo ni zito, kwa sababu hatupaswi tu kulitafsiri kama linaloishia kwenye kukatazwa kula chakula cha kawaida. Asiyefanya kazi ni mvivu, na uvivu ni mama wa dhambi. Na kama wewe ni mvivu, sio tu huruhusiwi kwenda kula jasho la wengine, lakini pia huruhusiwi kupokea mwili na damu ya Kristo. Ukiwa mtegeaji, ukiwa mvivu, wewe ni mdhambi. Kwa hiyo kabla ya kwenda kusogelea meza ya Bwana, kaungame na unuie kubadili mwenendo wako. Utende kazi kwa bidii, utende kazi kwa furaha, utende kazi kwa ibada na ukunjufu. Na katika kutenda kwako Mungu atukuzwe na wanadamu watakatifuzwe. Wapendwa, leo tunamwadhimisha Mtakatifu Yosefu mfanya kazi, Yosefu mseremala, Yosefu baba wa familia takatifu, Yosefu baba mlishi wa Yesu. Huyu amewekwa kama mfano na mwombezi wa wafanyakazi wote. Basi tuige mfano wake. Basi tumuombe atuombee katika uwajibikaji na utendaji wetu, tupate kumtukuza Mungu na kuujenga utawala wake. Ndugu wapendwa, tunapoadhimisha sikukuu hii ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi, tumshukuru Mungu kwa kutupa mfano huu wa Mtakatifu Yosefu, mtu mnyofu, mtu mwajibikaji, mtu mwadilifu, mtu wa haki. Kama hufanyi kazi kwa kutumia nguvu na fursa aliyokupa Mungu, wewe sio mtu wa haki. Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mtu wa haki. Nasi tupanie kuwa watu wa haki. Leo hii tunapomtukuza Mtakatifu Yosefu, tumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai aliyotujalia. Tumshukuru kwa fursa ya kufanya kazi, na tumwombe aibariki na kuitakatifuza kazi yetu. Tumwombe Mungu awabariki wafanyakazi wote wanaofanya kazi safi na halali. Haidhuru kazi gani, lakini iwe safi na halali, iwe kazi inayompendeza Mungu na kuwainua wanadamu wengine. Tumwombe Mungu atuzidishie nguvu ya kufanya kazi, nguvu ya kulijenga kanisa lake, kuanzia familia, jumuiya, kigango, parokia, jimbo na kanisa la ulimwengu wote. Tukumbuke tunapofanya kazi kama Wakristo, tunainjilisha, tunamtangaza Kristo, tunamfuata na kumshuhudia Kristo. Nawaalika pia katika sala zetu za leo tuiombee nchi yetu, kusudi raia wake wapende kuwa wawajibikaji, wapende kuwa wachapakazi, wapende kujituma na kumtumikia Mungu kwa nguvu zao na fursa walizo nazo. Tuliombee kanisa letu kusudi liwe ishara na kielelezo cha utendaji wa Mungu katika jamii ya wanadamu. Tuwaombee kina baba wa Katoliki wote wafuate mfano wa Mtakatifu Yosefu katika kuzitunza familia zao na katika kulijenga kanisa la Mungu kwa utendaji na uwajibikaji wao. Tujiombee sisi wenyewe kusudi fursa ya maisha anayotupa Mungu tuishi vizuri ili Mungu atukuzwe na wanadamu wote watakatifuzwe. Amani ya Kristu iwe nanyi.